Matumizi ya baiskeli nchini Uganda yameongezeka zaidi kufuatia marufuku ya safari za magari iliyokuwa imewekwa na serikali katika kupambana na maambukizi ya virusi vya corona. Watu wengi wamegeukia baiskeli kama usafiri wao kwenda katika shughuli zao za kawaida. Idi Ligongo anasoma ripoti ya mwandishi wetu wa Kampala, Halima Athumani.
Wakati wafanyakazi nchini Uganda wana hofu ya kupoteza ajira kutokana na janga la virusi vya corona, biashara ya baiskeli na utengenezaji wake imeongezeka sana nchini humo. Chiyemba Musiri, fundi wa baiskeli jijini Kampala, anasema biashara yake inapata faida kubwa. Watu wengi wanatumia usafiri wa baiskeli baada ya serikali kuweka marufuku kwa usafiri wa magari.
Era lockdown ye mufunyeemu.
Nimefaidika sana kutokana na serikali kupiga marufuku shughuli za kawaida. Awali nilikuwa natengeneza jenereta na mashini za kukata majani. Siku hizi wateja hawafiki. Nimepata wateja wengi sana wanaoulizia baiskeli. Nimeuza baiskeli nyingi sana, nimepata faida kubwa. Ningependelea kupata faida kama hii katika siku zijazo.
James Kirembeka, muuzaji wa baiskeli, anakubaliana na Chiyemba kwamba biashara hiyo imeimarika sana na kupata faida kutokana na marufuku iliyowekwa kwa magari kwa ajili ya usafiri wa umma na binafsi.
Abantu bennyini baavu.
Watu wengi sana hawana pesa, kwa sababu kama muuzaji unaweza kununua baiskeli kwa bei ya dola 93 au dola 106 na kuiuza kwa dola 132, lakini unapata mteja anataka kuinunua kwa dola 66.
Wafanyakazi katika baadhi ya sekta nchini Uganda wameruhusiwa kurejea kazini nchini humo, lakini hawana usafiri wa umma. Njia pekee ya kufika kazini ni kutembea kwa miguu au kuendesha baiskeli. Wengi wao wamenunua baiskeli, lakini baadhi yao, hasa wanaotoka mbali na mahali pao pa kazi, safari ya kuendesha baiskeli ni changamoto kubwa.
The president said that we must stop by 5 p.m.
Rais alisema kwamba tunastahili kuondoka kazini ifikapo saa 11 jioni.
And you find yourself by 5 p.m. you're still at work and you have to ride a long way from marching there up to Kitaka or Kololo, something that is very, very disturbing.
Mara nyingi muda huo ukifika na upo kazini, basi unajikuta vilevile una safari ndefu ya kuendesha baiskeli. Wakati mwingi inabidi uibebe au utembee tu kwa miguu ili upite kwenye vizuizi vya polisi barabarani.
So sometimes you just have to lift it up or you just have to walk, pushing, pushing.
Japo bado kuna hofu ya maambukizi ya virusi vya corona, idadi kubwa ya raia wa Uganda wanasubiri siku ambayo magari yataruhusiwa kufanya kazi ili wapande magari badala ya kuendesha baiskeli.